Kwa mwizi. Kwa jana nilijua wameniulia wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawategemea na baba yetu anatutegemea sisi na wadogo zangu kwa ndo watu tujilee sisi wenyewe. Jana walikuwa wanakuja nyumbani kule nyumbani kwangu, maana ndo wanakujaga wanakula afu wanarudi kwa babu. Sasa wakati nipo ndani nilikuwa naangalia TV kidogo, nikasikia milio ya risasi zimelia tatu. Nikamwambia mume wangu kwamba hebu stopisha kwanza movie, akastopisha. Nikamwambia mbona nimesikia makelele, nikasikilizia kidogo nikaona kama kelele zimetulia. Ila mimi roho yangu ikawa imekuwa nzito, yani kabisa nahisi tu hofu tu. Wakati nimekaa akasema mbona afiki, ambaye ni wadogo zangu. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale Chale, njoo huku msaidie babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na Dogo Janja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni Dogo Janja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita amempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huko, anasema kwamba Dogo Janja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba wanamkaba. Na kwamba kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka nakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia, maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata. Bakari hapo tunamwangalia anasema tu, mimi nimesikia kama baruti. Yeye alikuwa anajiona yupo sawa kabisa, maana alisema tu tukamtafute Lau. Tukamwambia wewe nenda kwanza nenda hospitali. Kwa sababu umepigwa risasi Lau, ndo akaondoka naye ampeleka hospitali. Tukawa tunaendelea kuwasiliana nao.
Polisi yenyewe ndio hawataki hata ndugu wajue kijana anaendeleaje, si ndio? Hiyo kitu inaumiza, inaumiza sana. Na kijana sisi tunamjua ni kijana mwema na anasoma. Sasa aanze kibaka kweli? Kwa nini sasa kibaka? Kwa nini? Kivipi?
Waombe wananchi wa mtaa wangu wa Simanjiro muwe watulivu, vyombo vya sheria vipo. Hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Na wananchi naomba muwe watulivu. Hili jambo mimi nimelipata, bahati mbaya nilichelewa jana kurudi nyumbani, lakini nilipigiwa simu, muda huo simu yangu ilikuwa silence. Ila niliingia ibada asubuhi, baada ya kuwasha simu nimepigiwa simu nikaona nifike kwa sababu nimeambiwa kuna sintofahamu inaendelea hapa mtaani. Nachowaomba wananchi wa mtaa wangu, hakuna chombo chochote kilichopo juu ya sheria, hakuna mtu aliopo juu ya sheria. Muwe watulivu. Mimi hapa nitaondoka, nitakwenda polisi nikajue kesi iliyofunguliwa dhidi ya kijana huyo. Baada ya hapo tutapata majibu. Kwa hiyo niwaombe muwe watulivu, niaminini serikali iliyoko madarakani. Hakuna uonevu utakaovumiliwa kama kuna uonevu.
FM.